Mume wako anafanya kazi Kenya hii na unakaa takriban mwaka mmoja hajakuja nyumbani.
Akuji.
Aholia.
Anakuja tu Disemba.
Mami, huu mwanaume anakupenda eh?
Ai.
Yeye ananipenda vile naona tu vile.
Wewe eh? Anakupenda. Lakini anakaa mwaka mzima hajakuja nyumbani.
Mwaka.
Mahitaji yako ya
Unaona aje?
Eh?
Kuna siku nilimwambia wache nikuje penye huko,
yeah.
akasema wasijui wanaishi wakiwa wengi kwa nyumba.
Kwani anafanya kazi?
Nikamwambia tutafute nyumba.
Okay, anafanya kazi gani mami? Mumeo anafanya kazi gani?
Mpaka hapatikani.
Anafanya engineering.
Engineer na anakaa mwaka mzima hajakuona. So mahitaji yake ya kimwili yanashughulikiwa na nani? Na mahitaji yako ya kimwili yanashughulikiwa na nani?
Hata najua venye nilifanyiwa ectopic nikaambiwa nikae 2 years.
2 years bila kusoma katiba.
Ai, ni hospitali gani jamani?
Mami, tuko ndani ya Sizikwi Nayo, na hapa Sizikwi Nayo ni kufunguka, maana uzikwi nayo. Madaktari walikushauri kwamba wewe na katiba mpaka miaka 2 ishe.
2 years.
Hapana, nishike mimba.
Oh, usishike mimba.
Ushike mimba.
Lakini ndo tunauliza hii sakramenti ya ndoa, mume wako anaitoa wapi?
Yes.
Yuko mbali mwaka mzima, na wewe unashughulikiwa na nani?
Unaitoa wapi?
Aholia.
Ndio nakwambia nakanga hapa, lakini madena anakujanga, anakuja tu dirisha, anakuja dirisha, akuja akae kae for 3 hours kisha anaenda.
Mother-in-law anakuja. Unakaa boma moja na your mother-in-law.
Boma moja, lakini nyumba different.
So anakuja kwa dirisha lako anasimama for 3 hours.
Anataka kujua kama kuna mtu amekuja kwa kusoma katiba ya mwanawe.
Inakaa
Mami, umewahi toka nje ya ndoa toka umeolewa?
bado
Umewahi kuwa na fikra za kutoka nje ya ndoa?
ya, lakini saa hakuna venye natoka.
Oh.
Na unamshuku mume wako ametoka nje ya ndoa?
Unamshuku ama bado unamwamini? Trust is still there?
Namshuku
Oh.
Unamshuku kwa sababu gani?
Ehe.
huwa akikuja, sijui alikuja Disemba,
Yeah.
akitaka kureceive simu anatoka, anaenda mbali kabisa, anarudi baadaye, anarudi after one hour
Akitaka kupokea simu anaenda mbali, anakaa like 1 hour ndiye anarudi.
mbali kabisa.
And how often does he call you during the week? Tuseme wiki moja na kupigia mara ngapi simu?
Ananicall tu daily.
Au anakucall daily?
Na anakupigia nyakati zipi? Umewahi ongea kwa simu nyakati za usiku?
Ananikallinga usiku.
Sasa mother in law ni kama yeye anakuchunguza kila usiku, anakuja anasimama, yani ni kama mtu ambaye anapiga chabo, anakuja kwa dirisha, anakaa, anasimama kwa saa 3 mzima,
Monitoring spirit.
Anakaa chini kwa ukuta hivi.
anaketi. Umewahi muuliza mami madhe, mbona unafanya hivyo, na kujibu vipi?
Kuna siku nimekaa kando ya nyumba, sasa kuna maua hapo hivi, nikajificha.
Ehe.
Nikasema wacha nimuone kaa ni yeye. Kukaa kidogo kidogo anatembea. Sasa nilikuwa na kiboko.
Ulikuwa na kiboko, ehe.
Nikasema saa kwa mila yetu ukipigana na wazazi mtakosana kabisa. Sasa nikasema wacha liwe liwalo. Sasa kuruka tu hivi akakimbia.
Ulimfukuza na kiboko?
Nikamfuata hadi sasa nilikuwa nataka nimchape
Ulikuwa unataka umtandike.
Ai.
ndio tukosane kabisa.
Ulikuwa unataka kukosana na yeye ama ukosane pamoja na familia na ndoa isambaratike?
Tukosane na hii familia kabisa.
Umechoka.
Na nimechoka.
Sweetheart, for an entire year your husband stays away and he lives in Kenya na anakuja kukuona Disemba tu mwaka mzima.
Mami, uko na miaka mingapi?
Ai. We.
Niko 28 years.
Uko 28 years, eh? Mahitaji yako ya kimwili unaridhisha vipi? Unaridhisha vipi mahitaji yako ya kimwili? Unachukua sheria mkononi?
Anavumilia tu juu na watching actions. Sasa baadaye
Una watch action. What do you mean? Una watch action?
Zina watch hizo action movie hizo.
Au hujawahi chukua sheria? Unajua tuko ndani ya Sizikwi Nayo mami. Hujawahi chukua sheria mkononi jamani?
Bado. Bado.
Usizikwe nayo? Ama hivi vidude vidude hujanunua
Bado.
So tuseme kuanzia Disemba
ukaweka kwa nyumba.
Hakuna.
mpaka leo hujakutana na mme wako macho kwa macho,
Mwili kwa mwili.
Alienda January. Hii January.
mnazungumza tu kwenye simu kama ambaye yuko Marekani vile. And the next time you'll see your husband is when?
Yeah?
The next time utamwona huyu mme wako ni lini?
Alisema sijui mpaka mwezi wa 6.
Mpaka mwezi wa 6. Na yupo Nairobi ama yuko wapi?
Ako Kajiado.
Ako Kajiado. Kajiado ni hapa tu.
Na hebu rudia tena, unapomwambia kwamba unataka kwenda kumtembelea, ana huwa jibu lake ni gani?
Azin wanaishi wakiwa wengi.
Kwani wanafanya kazi kwa kampuni yenye wanalala kama wanafunzi?
Huyu engineer hawezi kuafford Airbnb siku 3, ukuje tu mfanye pate raha alafu urudi.
Akuweke mahali weekend. Mkule matunda ya Adam na Eva alafu urudi.
Asielewi.
Asi?
Kwa hivyo unamshuku mumeo ni kama anatembea nje ya ndoa, sio?
Yeah.
Kwa hivyo ndani ya Sizikwi na ungependa ushauri kwamba ungependa kitu gani ambacho ungependa ifanyike ama ungependa tukusaidie vipi leo ndani ya Sizikwi Nayo?
Kama naweza acha hii familia ama wanipe tu ushauri lolote.
It's okay, mami. Hey, but
Hii yako.
there's a very big red flag.
Yeah.
Wakati unaniambia kwamba mumeo ukitaka kwenda kumtembelea eti anakuambia sijui wanaishi hapo, there's a very big red flag.
And then, you know, it will make sense to me kama unasema mume wangu anakuja baada ya miezi 2. Labda anachanga changa fare ama mwezi.
Lakini mwaka
Mwaka. Na si eti yuko Saudi Arabia, Dubai, Qatar.
yuko Kenya tu.
Si eti yuko Zimbabwe. Asi. Sawa sawa mami, tegea tegea Sizikwi Nayo utapata ushauri bila shaka, na asante sana kwa kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo.
Sawa.